Karibu msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi, simulizi ambayo imeandikwa na mwandishi Hassan Mrisho anayepatikana kwa nambari za simu 0687 504697. Unaweza kuwasiliana pia na watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi wanaopatikana kwa nambari za simu 0743 21 75 23. Pia wanapatikana kunako mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Sasa tusonge mbele katika sehemu ya 24 ya simulizi hii. Sherehe ilipokwisha, wanafamilia walianza kwenda kulala, ndipo tukasubiri Vimara amalize maongezi na mama yake kisha turudi katika tempo. Haikuchukua muda sana, akawa amekwisha maliza. Akatuambia tupite Mumbai, ndipo kuna vitu vya Kihindi angetupatia, kisha twende Nigeria katika tempo letu. Tukatoka nje ya geti, tulitembea hadi mbele ya jengo la nyumba ambalo halikuwa limemalizwa kuundwa. Tulitoweka kichawi tukatokea mjini Mumbai. Nyumba ya akina Vimara ilikuwa eneo linaloitwa Agripada. Kwa hiyo tukatembea kwa miguu hadi kufika panapo makazi yao. Tuliingia ndani baada ya mlinzi kutufungulia geti. Baba yake Vimara alikuwa nchini England kibiashara, na pale ilionyesha Vimara ndiye mtoto pekee wa wale wazazi. Tulikuta kuna chakula alichokiandaa mpishi wao. Sisi watatu tulikuwa na njaa kweli kweli, hivyo tulikaa kuanza kula chakula. Kile chakula hakikuwekwa pilipili. Wakati tunakula, Vimara alikuwa kwenye chumba chake akiwa anachukua vitu alivyotuahidi kutupatia. Alipotoka alikuwa ameshika vito na nguo za Kihindi, akatugawia kila mmoja mbili mbili. Samoda zilimruka kidogo, akanipa mimi. Nilizihifadhi, nikifika tempo ningempatia Hani au yanavaa. Kabla hatujaondoka na kuanza kurudi tempo, akatuomba tumsindikize eneo jingine akawatazame rafiki zake. Kumbe sehemu anayotupeleka ilikuwa ni ya tempo iliyoitwa Mumbadev Temple. Hii ni tempo ambayo inasadikika ni tempo ya zamani sana. Tulikwenda hadi lile eneo na kweli tulikumbana na jengo kubwa mno likiwa limerembwa kwa kupachikwa mataji mbalimbali, na hapo hatukutambua ya kuwa ile sehemu huitumia Wahindu katika kuabudu. Ile mida ya usiku palikuwa na wasimamizi wanalolitunza lile tempo la Mumbadev Temple. Mwenzetu alituingiza mpaka ndani kabisa. Vimara alichutama mbele ya lile sanamu akainama na kusujudia mara tatu. Wote tulikuwa tumepigwa mshangao, maana amekuwa anatupeleka hata sehemu maana alitupeleka sehemu ambazo hatukuzifikiria. Akawa anasali kwa maneno ya Kihindi. Samoda hakuwa na vile, alituambia tuondoke tukae pembeni tumsubiri. Yaani alituuzi sana. Akatumia karibia nusu saa akiwa ameinama kusujudia, na muda mwingine alipiga magoti na kisha kunyosha mikono akiwa anasali. Tulivyoona hakuna uwezekano wa kutoka pale mapema, tukaanza kulitembelea lile tempo. Jamani, ya dunia ni mengi mno. Ndani ya ile tempo kulikuwa na mandhari ya muujiza na kuvutia. Wakati tukizidi kutembea, tukafika eneo la vyoo. Hapo wenzangu wakasema wanaingia vyooni, mimi nikawa naendelea kulitazama tempo kwa mwendo wa taratibu na tembee. Mungu wangu, ghafla nikashangaa kuona mmoja wa wasimamizi wa lile tempo ametoka chooni anajirekebisha joho lake. Kwanza nilitaka kupiga kelele, lakini nikaona nitaumbuka mwenyewe. Naye alistaajabu mno, hata ile mikono aliyokuwa anaitumia kutengeneza joho lake akawa ameigandisha bado akiwa amelishikilia joho lake. Na hapo alijisahau kabisa ya kuwa baadhi ya sehemu zake za mwili ameziacha wazi. Ule uoga ulimfanya hisi kabisa ya kuwa anaona nguo yake ya ndani aliyoivaa. Akili yangu ilifanya kazi haraka mno, maana nilidhani huenda akawa na nguvu kunizidi mimi. Kwa hiyo nilipotambua naogopa, nilimuwahi nikampiga kofi la kichawi. Namaanisha ni kofi linalokuwa na nguvu za kichawi kama jinsi watu wanavyochapwa fimbo za kichawi. Alidondoka chini. Nikawaita wenzangu na haraka tulielekea upande alipokuwa Vimara. Tulimkuta amekaa akiwa analia. Nikamshika. Nini tatizo mpendwa? Nilimwongelesha kwa lugha ya Kiingereza. Hakunijibu, aliendelea kulia tu.
Nikarudia tena, Vimara, tunaweza kwenda sasa. Alinitazama kwa jicho la chuki akiwa anadai, siwezi kwenda na ninyi, nitarudi peke yangu. Ana kusikia vile alishtuka mno. Vimara, nini unaongea? Una matatizo gani wewe? Vimara akajibu, hakika namaanisha hivyo. Ana alilalamika sana akiwa anamsihi mwenzake abadili mawazo. Tafadhali na kuomba ungana na sisi twende. Vimara akamwakia mwenzake akisema, Ana, kaa kimya, ni kweli namaanisha hivyo, mnaweza mkaenda peke yenu. Ana hakuchoka, aliendelea kumbembeleza, tafadhali tulia, acha hasira dada yangu. Maneno yake hayakusaidia chochote. Tuliamua kumwacha maana muda ilikuwa imeisha timia saa 11 na kibaya zaidi hatukuwa tumehudhuria mafunzo. Tulitokea ndani ya vyumba vyetu na hapo tulijilaza. Mida ya asubuhi saa 1 nikamuona anatokea msituni. Ilikuwa ni vungavunga tu ili wengine wasitambue kama anatoka kwao. Saa 4 asubuhi ilipotimia, tuliitwa sisi wote ambao hatukuwa tumeingia kwenye mafunzo. Wakati tunaelekea kwenye ofisi ya mkuu wetu, tukawa tumeshapanga uongo wa kudanganya. Sasa kilichotushangaza baada ya kuwa tumevaa zile microphones, sababu mkuu wetu hakujua vizuri Kiingereza, eti akatuuliza kwa nini tulitoroka na kwenda Mumba Devi Temple, tukasababisha mtumishi wa pale temple apatwe madhara ya uchawi tulioutumia. Yaani uongo wote tulioupanga ukayeyuka. Tulikaa kimya kusubiri hukumu yetu. Ukimya wetu ulimpa uhakika tumekubali kila kitu anachokiongea. Akatupa adhabu. Itimiapo saa 12 za jioni tuwe tumewateka wachawi 12 na kisha kuleta waungane na wenzao kusubiri kufanyiwa majaribio. Akasema pia endapo tukishindwa atatuadhibu adhabu mara mbili yake. Tuliweka kikao kifupi baada ya kutoka ofisini kwa mkuu. Kilichohitajika ni kutumia uwezo tulionao na pia muda ulikuwa umekwenda mno, maana mpaka tunaachiwa mle ofisini muda ulionyesha saa 5:10 hivi. Inamaanisha kila saa lilihesabika na tuwe tumeshakamata wachawi wawili ama watatu. Hapo tulikuwa jumla watu watano na kujigawa tungechelewa kukamilisha idadi tuliyoagizwa. Tuliamua kuungana wote watano kisha tuliondoka tempo. Adhabu huwa hazina heshima kabisa. Muda wa kuteka wachawi tulizoea ni saa 1 usiku. Siku hiyo jua jeupe tuliingia kazini. Nafsi ilinituma niwaeleze tuingie nchini Tanzania ili nikamuone na dada yangu. Baada ya kukumbuka siruhusiwi kuikanyaga ardhi ya nyumbani, nikaamua kuachana na hilo wazo. Kwa ujumla wetu tulitua nchini Kenya, eneo linaloitwa Nyahururu. Dhumuni letu kubwa kupata wachawi wa haraka tuweze kuepuka adhabu ya mkuu wetu. Kiongozi wetu alikuwa ni Samoda. Yeye alikuwa ameshawahi kuishi nchini Kenya akiwa kama mhudumu katika moja mgahawa wa shangazi yake. Kwa maana hiyo alituhakikishia kazi yetu ingekwenda vizuri. Pale Nyahururu tuliangaza pande zote pasi na kupata mchawi. Kwa wakati huo tulikuwa katika hali ya kichawi, binadamu wa kawaida wasingeweza kutuona. Sasa tukiwa tunaendelea kupanga mipango ya kupata haraka wachawi, mara Vimara alitushtua akiwa anadai tumtazame msichana mmoja aliyekuwa anapita yale maeneo. Macho yake yule msichana yalikuwa yamegubikwa na hofu ya mbali, hali inayoonyesha alikuwa ameshatambua sisi ni kina nani. Hapo tukaamini yule msichana ni mchawi. Tulimuwahi kabla hajafika mbali. Cha ajabu tulipokuwa tunamuwahi naye alianza kukimbia. Hapo tukafahamu kweli atakuwa mchawi. Tulimnasa akawa anapiga kelele. Kwa wapita njia waliweza kudhani ya kwamba msichana yule alikuwa na mapepo. Tulimpulizia dawa akawa haonekani kwenye macho ya watu. Sehemu tuliyokuwa tumesimama haikuwa vyepesi watu kupita. Kumbe yule msichana hakuwa mchawi kama tulivyodhani, alikuwa na uwezo wa Mungu tu aliopatiwa kutambua maadui. Nilichukia mno, haikuwa na haja tena ya kumbeba. Tulimwacha ende zake. Tulitoweka pale tukaingia sehemu yenye mikusanyiko ya watu, lakini hatukupata wachawi. Siku hiyo ilikuwa ya ajabu mno, mpaka inatimia saa 9 alasiri bado hatukuwa na mchawi hata mmoja. Hatimaye Samoda akasema tuende sehemu nyingine. Tukaondoka. Nakumbuka tulitokea eneo la stendi ya Ambassador Bus Station. Hapo tuliwaza kuchukua watu wa kawaida kabisa na wala sio wachawi. Tuliona bila kufanya hivyo tungerudi tempo mikono mitupu.
Raia walikuwa wengi sana wakiwa wanatembea pale katika stendi ile ya mabasi. Kwa kuwa tulikuwa watano, tukajigawa kila mmoja akiwa amesimama eneo lake. Kila pitapo mtu tulimwahi kwa salamu, huku tukiwa tunampa mkono, na alipofanya maamuzi ya kutupa mkono, basi yule mtu aliweza kupotezwa pale pale. Mimi kwa upande wangu nilisimama nje kidogo ya barabara ya kutoka katika stendi ile. Kuna mdada alikuwa anaingia akiwa amebeba kimkoba. Kuna konda alimuwahi, lakini alipokuwa anamuwahi na mimi ndio muda huo ambao nilikuwa nampa mkono wa kumsalimia. Alipoushika tu nikapotea naye. Wakati huo nilikuwa sitambui kama kuna mtu yuko nyuma anakuja. Baada ya kutoweka kwenye upeo wa macho ya watu, si ndio nikashangaa kumwona yule mkaka anakimbia huku anapiga makelele. Kumbe wakati amejiandaa kumpokea msafiri, akashangaa kuona nimetoweka naye. Niliona kazi yangu imeingia dosari na kama kaikarili sura yangu sitoweza tena kukaa pale. Kwa hiyo nikachukua sura ya mwanamke mwingine kabisa, na hapo mwanamke niliyemteka nikamfunga kichawi. Kuna dawa tulizokuwa tunawapa wanakuwa wametokwa akili, hawawezi kwenda popote, wanabaki eneo tulilolihitaji. Niliporidhika na umbile langu jipya nikatokea eneo jingine. Nilimpata mtu mmoja na wenzangu nao waliwapata watu wawili, mwingine akapata watu watatu na hali kadhalika. Mpaka muda unapotimia kuondoka, jumla tulikuwa na watu 16. Tukawawasilisha kwa mkuu. Alipowachunguza alitambua tumemfanyia mchezo. Tuliowaleta ni binadamu wa kawaida wala sio wachawi. Akatupa agizo tuwarudishe makwao, na kumbe alikuwa akatufanyia uchawi ili nguvu za uchawi walizotufundisha zisiwe na uwezo wa kutambua ni wapi kuna wachawi. Yaani alitufungia nguvu yetu tukose wachawi. Tutakaporudi hatuna mchawi atupe adhabu. Na sisi tuliwachukua binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mchezo ukawa ni sawa kwa sawa. Akatusamehe. Tuliwarudisha eneo la stendi ya mabasi, lakini akili zao tulikuwa tumeshazitoa uelewa, na ilitakiwa wakae masaa mawili ndipo hali yao ya kawaida irejee. Wakati tunarudi tempo, Samoda alidai tupite kwanza nyumbani kwao Uganda. Tulirudi na kuanza kuelekea Uganda. Baada ya kuwasili katika nyumba yao alikuwa anaishi, chakula kilipikwa kwao. Kulikuwa na ng'ombe wa kisasa na maziwa. Haukusumbua upatikanaji wa maziwa. Chakula tulichokula ulikuwa ugali kwa maziwa na nyama ya ng'ombe. Baada ya kuwa tayari tumeshaaga ili tuende tempo, kukatokea taharuki. Ana tumbo likawa limemshika mara kutapika. Tuliogopa mno. Hatukuwa tumeelezwa kwenda Uganda, ina maana lile lilikuwa ni kosa jingine. Niliwaza nini cha kumdanganya mkuu wetu apate kutuelewa. Kila wazo lililonikuta likawa linaonekana halina nguvu. Ndani ya nyumba ile palikuwa na dawa iliyochimbiwa, na ile dawa ilitokea kumdhuru Ana, maana kati yetu yeye ndiye alikuwa ameweka mzizi wa kukinga nguvu za kichawi kutuvamia. Tulikusanyika tukashauriana kifanyike kipi. Jestina akatoa wazo tuchemshe maji na mkufu ukiwa kwa ndani, kisha tumpe Ana anywe, labda atapona. Tukashirikiana na hatimaye lile zoezi likakamilika. Ana akawa mzima kama alivyokuwa hapo kabla hajapatwa gonjwa. Mida ya saa 1 jioni tukawa tumeingia tempo. Kichwa kilitawaliwa uzito wa mawazo ya ajabu, nikaingia katika chumba chetu. Sikumaliza dakika nyingi nikawa nasikia mlango unagongwa. Nikajua labda atakuwa Samoda ama Jestina. Nikatamka, jamani, si uingie tu. Ikasikika sauti ya Vimara ikisema, mimi sio mhusika wa chumba chenu. Ndio nikatambua kuwa ni Vimara. Niliinuka nikaufungua mlango. Alipoingia tu akaangua kilio cha ajabu. Nilipombembeleza nyamaze, alinijibu hawezi mpaka niweke ahadi ya kufanya atakachonieleza. Sikuwa mbishi, maana nilitaka asiendelee kulia. Kumbe kile kitendo nilichokifanya kule Mumbadevi Temple cha kumzimisha msimamizi wa lile tempo kilimuuma mno, na ndio ikawa chanzo kugoma kurejea pamoja na sisi kwenye tempo. Alidai niongozane naye turudi India nikaombe msamaha mbele ya Mungu wao. Kwa upande wangu niliona kama naota. Vimara amekuwa kunipa masharti mimi nikaombe msamaha wakati mimi ni mtabiriwa na nabii wao wote wachawi, tegemezi lao wote ni mimi. Eti inawezekanaje kabisa mtu wa muhimu kama mimi nianze kupewa masharti na watu niliokuja kuwahangaikia? Hilo lilikuwa nje ya uwezo wangu. Kama kulia nilimueleza endelee, wala asitegemee nitayafanya anayoyataka. Msimamo niliouweka ulimuumiza.
Akainuka na kunishika nguo yangu, eti kwa nini nimekataa kwenda kutubu ikiwa nimefanya kosa la kiimani yao. Nilishindwa kuelewa kipi anataka. Kumfanyia uchawi msimamizi wa lile tempo haikuwa kusudio langu, na mimi nilijihami. Nikautumia muda kumweleza, lakini alikuwa mgumu mno kuelewa na akazidi kunilazimisha mpaka tukawa tunajibizana. Aliniuliza mno. Samoda aliwahi baada ya kusikia kuna kelele zinaendelea chumbani, na hisi wao walikuwa wamelala kwenye vyumba vya wasichana wenzetu. Muda huo ilikuwa inakimbilia saa 3 usiku. Alipofika alishangaa mno kumuona Vimara amening'ang'ania, machozi yakiwa yanamtoka. Hali ile hata mimi kidogo huruma ilinishika, maana alivyokuwa analia, halafu nikikumbuka tulienda mpaka kwao tukala machakula yenye pilipili. Nilitamani kumwambia nitaenda huko tempo, lakini moyo uligoma. Samoda aliwahi kumuita Ana, kwa kuwa wote walikuwa Wahindi. Walikaa waliyaongea machache, ndipo nikamwona amelegeza mikono yake kwenye nguo yangu, na muda mchache aliniachia. Kweli usicheze na imani yetu, alitamka. Nilimtazama bila kuongea chochote, nikasogea sehemu ya kitanda nikalala. Waliondoka Vimara na mwenzake Ana. Samoda na mimi tulibaki tumedumisha ukimya mle chumbani, maana ilikuwa maajabu mno. Na lazimishwa nikaombe msamaha, wakati mimi nilikuwa najitetea tu, sio kama nilifanya makusudi. Nilipitiwa na usingizi. Nilipokuja kushtuka nilikumbana na kitu cha ajabu mno, na nyumba yote ilikuwa kimya. Wasichana walikuwa ndani ya tempo wakiwa wanaendelea na mafunzo. Alikuwa mnyama ana ulimi mrefu mno hata kupita urefu wa mpini wa jembe. Mola wangu, nilipiga kelele. Sasa nilipopiga kelele niliwahi, maana kwa huo muda nilikuwa nimekaa kitandani upande wa ukuta nikiwa natamani lao ipatikane njia ya haraka niondoke. Akanivuta kwa ulimi wake yule kiumbe. Yaani hii dunia ina mazito sana. Nilipoanza kwenda kwenye kinywa chake ndivyo mwili wangu ulianza kupungua. Nilipungua nikawa mdogo mfano wa mtoto aliyezaliwa leo. Hapo nikamezwa na cha kushangaza, nikakutana na milima mikubwa ndani ya lile tumbo ambalo sasa naliona kama dunia tu, na majira yalikuwa ya usiku kama ilivyo dunia. Hapo nikajikuta umbile langu limerudi kama ilivyokuwa, yaani nikawa mrefu na unene wangu wa kiasi umerudi. Sasa nikiwa na zubaa wapi nielekee, niliona kuna taa inawaka juu ya kijabari kimoja. Nikajivuta hatua za uoga. Nilipofika nikakuta kuna nyumba nzuri, pia haikuwa kubwa sana. Kwa makadirio ilikuwa ni nyumba yenye vyumba viwili. Nikasimama pembezoni nikiwa natazama nani anayeishi mle ndani. Wakati nawaza, ilisikika sauti za wasichana wenzangu wanaoongea, na mara sauti ya Justina nayo ikawa inasikika anacheka. Nikatembea hadi karibu ya mlango huku nastaajabu jinsi ilivyo ile nyumba. Mlango ulikuwa wazi na pia ndani kulikuwa na uwazi tu. Nilitumia muda kutafakari na hatimaye nikaingiza mguu wa kwanza kuingia ndani ya ile nyumba. Nikaingiza pia na mguu wangu wa pili. Nilitembea hatua 4 tu na hapo nikashangaa nipo ndani ya tempo, sehemu ya mafunzo. Wenzangu wote wamekaa wananitazama. Nilitoa ukelele wa uoga, wakacheka. Nilitamani kukimbia na hisi labda ni maajabu yaliyotokana na kumfanyia uchawi msimamizi wa Mumbadevi Temple ndiyo matokeo yake, na mimi wananifanyia uchawi. Mkuu wetu aliniwahi akanishika, alinibeba na ukubwa wangu akawa anaelekea kwenye kiti kilicho wazi akiwa anacheka. Akaniweka akaniambia nitulie, maajabu niliyoyaona siyo ya kweli. Ni yeye ndiye aliyeingia ndani kunifanyia kile kituko ili niwe na hudhuria mafunzo. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 24 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Bado binti Rahma anaendelea kutusimulia safari yake ya kichawi hiyo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tukutane sehemu ya 25.